Moja ya kwamba mahali imefika, sisi kama Wakenya tumekosa ajenda. Sisi kama Wakenya wenyewe, sisi ndio tumekosa ajenda, sisi ndio tunaleta maskini hapa Kenya. Order, order, Ken. Ken, order. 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 Haya. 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 Nasema hivi. Mimi nasema hivi kwanza serikalini. Ya kwamba unapata ya kwamba sasa kuna mtu ameuliza ya kwamba kwa mbona wanarika hawajawakilishwa kule Bomas. Sisi wenyewe kama wanarika, sisi wenyewe kama vijana tumekosa idea ya kwamba kama mtu kama Babu Owino amenyimwa kukua kwa bipartisan kwa sababu gani? Maslahi ya Babu ni kutetea vijana. Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali miaka 28. Yeye ni mbunge, minister na deputy president. Ni nini ametufanyia sisi kama Wakenya? Pia kwa mambo ya bipartisan, mimi naambia vijana hivi ya kwamba wache waongee. Najua kuna kitu wataleta ambayo inaitwa referendum. Wakileta, waambie mama zao, baba zao, wake zao, nyanya zao na watoto wao na bibi zao waende wapigie kura ya referendum, sio sisi. Sasa wanakula 106 million, hiyo ni pesa yetu, ambayo ni cha ajabu tena inauma zaidi ya kwamba Mr. Kalonzo Musyoka anataka kuwa rais, rais ya kukaa kwa kitu kunegotiate na wenye wale waibia. Una negotiate na mtu alikuibia, uta negotiate na yeye aje? Kwa sasa hivi ni sisi ndio tuliumia. Ukiangalia wenye wanakaa kwa bipartisan, hakuna mtoto hata mtoto yao mmoja wala relative yao mmoja ambaye alipoteza maisha yao. Ni sisi tulipoteza maisha yetu. Na ndiposa tukikuja kwa bunge inafaa ustick kwa mada ambayo inakwambia wewe kama mwananchi ni nini unataka kwa siasa. Na kama wewe ni bandera fuata pepo utaumia miaka 2000 yenye kuja. Si wadanganyi. Italetwa maandamano, wewe ndio mtu wa kwanza kukimbia maandamano. Saa ya keki umewekwa kando. Hii tungeanza mapema kupiga kelele kwa mambo ya bipartisan, tungepata keki yetu. Kuna wala watu wamesoma, nimesikia mwingine akisema hapa ati sisi hatujasoma. Yeye kama hajasoma aende aambie mama yake ampeleke shule. Aende aambie mama yake amrudishe shule baada kuna miaka, kama kuna miaka 30 baada anaweza soma. Huwezi kuja kutuambia kwa bunge ya kwamba ati kazi yetu ni kurusha mawe. Tumesoma na tuko na idea ya kufanya Kenya isonge mbele. Nafikiri agenda number 1 kwa maandamano, sababu ifunguliwe. Pili, gharama ya maisha. Tatu, ukosefu ya ajira katika nchi yetu ya Kenya. Mambo ya afya katika public hospital. Mambo ya ajira katika nchi yetu. Na mambo ya elimu sana sana utapata hao viongozi hakuna mtoto wao wala hata mdogo hata baada asomea katika public school, ni private school. Ndipo unapata wanaweka kila mara committee. Na hizo committee ni ya kukula pesa yetu. Wewe ujifikiri Kalonzo na Musyoka na nani? Chungwa. Kila city wanatoka na 50,000. Baada ya mwezi mbili ama mwezi tatu wametengeneza pesa ngapi? Alafu wewe unakuja kuniambia una support bipartisan. Bipartisan ni ujinga tena kumbavu. Kama mtu hawezi iba kura, tafadhali usisimame rais. Nawaambia free. Ndiposa mimi naamini Babu Owino. Come 2032, hata mimi na yeye na mke wake akimpigia kura tutamtangaza Babu Owino kama rais. Na hiyo ndio reality. My friend, soma Biblia. Hakuna demokrasi kwa Mungu. Sasa Kenya yetu ndio inakuwa democracy. Wewe unatuambia democracy. Kitu tunataka hapa ni freedom peke yake. Lakini mambo ya democracy hakuna. Kura inaibiwa. Saa hii Akombe alitudanganya 2017, akafly akaenda akaandikwa na UN. Akifika huko anasema kwamba Raila Odinga alishinda. Ilitusaidia na nini? Uhuru alimaliza tama hakumaliza. Saa hii pia mwingine Slay Queen yao. Wao wenyewe ndio walichagua. Cherera kuna Ruto ku support Cherera kuchaguliwa. Walionyolewa bila maji ndio walisupport Cherera. Huyu Cherera moja alikuwa anafanya county government wa Mombasa. Serikali ya Ali Hassan Joho. Akapandishwa juu akaletwa kwa IEBC kwa manufaa ya wao. Walionyolewa, tafadhali kuleni mali yenu polepole na mali yetu. Lakini come kwa referendum, ambia mama yako na bibi yako na mtoto wako akupigia referendum. Mumetubeba mama muda mrefu. Kama mtamaliza kwa bipartisan, tunawangoja hapa chini. Tuko na vijana. Afadhali hata kama elewi Kisungu, aende aongee Kiswahili kwa sababu anajua ile kiini shida yenu tuko nayo.
Shida ya Kenya ni ukosefu ya ajira, hii ni kitu ya kwanza. Pili, mambo ya ukabila. Tatu, ubinafsi ya wanasiasa. Hizo ndio kenye tukula hapa, ubinafsi ya mwanasiasa. So mimi nashauri wenye wanakaa kwa bipartisan ya kwamba sisi tuko na nyinyi, na mambo ya IEBC, weka IEBC kuwe mama yako, ndugu yako, mtoto wako, weka hadi 2032. Kama 2032 unajua kwamba hata mama yako kuwe chama ni IEBC, hauta hata kutangaza. Kura inaibiwa, unataka kutuambia wewe ni mtakatifu? Mtakatifu anakaa na Mungu mbinguni, si hapa duniani. Sisi kwa tunatenda dhambi. Kama kuna mwanadamu ambaye alikuwa mtakatifu na Ayubu peke yake. Ndiye hata mke wake alimwambia kufuru Mungu wako ukufe. Akakataa akasema wewe ni mmoja wa mwanamke mpumbavu. So wenye wanataka pia IEBC watengenezwe wao pia ni wakumbavu. Iba kura kuwa president, kama hutaki kanyaga kubwa kubwa, wacha Ruto kae miaka 10. Tungoje 2032 turudi na yeye na Babu Owino. Come 2032 Babu Owino na Ledama Olekina kama running mate yako, Ledama running mate. Na Simba Arati ni chief agent ya Babu Owino. My friend, usipopiga kura kaa kwako, sisi tutatangaza Babu Owino kama president. Hiyo ndio njia tunapata. Ni nini unataka democracy? Democracy hakuna hapo Kenya. Trump si aliiba Amerika, si alikuwa rais? Kwa sababu gani? Wao wajinga wazungu ndio wanatuambia democracy tupee wanawake wa chance hapa Kenya. Wao ukienda huko walimuibia kwa sababu ule mwanamke alikuwa mwanamke kwa mwanaume. Ndio maana Trump aingie kwa sababu hataki mwanamke. Wewe ukikuja hapa Afrika wanataka kumanipulate kama ni democracy. My friend, watu wa Azimio include mimi, kama hatujajipanga saa 12 Ruto ametunyoa na bila maji. Hiyo ni reality. Bado unakaa kwa bipartisan, Ruto anatengeneza chama yake. Unakaa kwa bipartisan, yeye anatengeneza route ya chama yake kwa mashinani. Unakaa kwa bipartisan, ikifika 2026 ndio unataka kujipanga. Muizi unadili naye bila yeye ni muizi. Ndio maana nimekwambia da William Ruto ni Babu Owino, Simba Arati, Ledama Olekina, hao wengine ni others. Ati maandamano, utaandamana hadi Yesu rudi, lakini hautakuwa president. Hiyo ni the reality. 2007 tuliandamana, tulipata prime minister. 2013 tukaandamana, zero. 17 handshake. Baba yangu Uhuru Kenyatta akapiga 10 clean. Tukakuja 2022 tumenyolewa bila maji. Lazima ujue kama Ruto ni president, ambie Ruto tekeleza haya, ndio manifesto yako. Waje kutuambia upuzi. Hiyo ndio maandamano tunafaa kufanya. Tumwambie Ruto, jibika kwa kazi yako. Ulisema ni bottom up, maisha ya mwananchi lazima ikuwe iboreshwe, afya yetu iboreshwe, elimu iboreshwe, biashara inawiri. Hiyo ndio maandamano mimi na wewe inafaa kufanya. Lakini ukifanya maandamano ya mirengo, maandamano ya vyama, maandamano ya ukoo, my friend, utakuwa maskini. Ruto atafanya 10 aende, unataka kuwa tajiri, wewe ukuwe maskini hoe hai. So jipanga kama Mkenya. Na poleni wana UDA, sasa tuko mteja, hatufanyi tena maandamano. Pambaneni na hali yenu kabisa. Mimi naunga William Ruto, ongeza tax 50% wakule kwa mama yao pole pole. Asanteni sana.